Ni nataka waone tu mwili. Kuna wengine hapa hata imani yao haiko kwa neno la Mungu, liko tu waone mwili alafu aende. Lakini heri wewe ambao uko mahali hapa ambao unataka kusikia hili neno. Nataka kuongelea njaa kwa sababu sasa kuna njaa, si ni kweli?
Yes.
Wacha niongelee njaa kwa sababu masaa hii njaa iko na kukula. Si uko na njaa?
Yeah.
So nataka niongelee kuhusu njaa. Wakati njaa iko na kukula hapa, sasa nataka niongelee njaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hapo ndio habari ambayo nataka kuongelea. Nataka niongelee kuhusu njaa. Kichwa cha neno la siku ya leo, sema njaa.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana watu. Bwana asifiwe sana.
Amen. Hallelujah.
Funguka. Bwana asifiwe. So habari ambayo nataka kuongelea kuhusu njaa. Fungua nami kitabu cha Amosi. Kitabu cha Amosi mlango wa 8. Mlango wa 8 mstari wa 11. Yule ambao pia ameipata, yeye anatulia tu. Yeye anatulia. Yeye anatulia tu.
1 2 1 2. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Kitabu cha Amosi mlango wa 8 mstari wa 11. Wewe tulia tu. Tulia.
Amen.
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 Wewe tulia tu. Ninaamini kwamba utalia. Wewe tulia. Basi mshikieni pia kwa mtumishi wa Mungu, isome ile neno la Mungu tuone linasema nini.
Kitabu cha Amosi 8:11.
Sikia neno la Mungu linaposema.
Biblia inasema ya kwamba angalia, siku zinakuja,
Yes. Angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu,
asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi,
ambapo ndaleta njaa katika nchi,
si njaa ya kukosa chakula,
si njaa ya kukosa chakula,
wala kiu ya kukosa maji,
wala kiu ya kukosa maji,
bali kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndio habari ambayo nataka kuongelea siku ya leo, kwamba angalieni siku zinakuja ambapo tutakuwa na njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, si njaa ya kukosa ama kiu ya kukosa maji, lakini utakuwa umekosa neno la Mungu katika maisha yako. Utakosa neno la Mungu katika maisha yako. Ndiposa maandiko yanasema kwamba tutakuwa na njaa, na hiyo ndio njaa ambayo inatesa watu wengi katika ulimwengu huu. Maana watu watakuwa wanaumia kwa sababu neno la Mungu hakuna ndani mwao. Ndiposa maandiko yanasema kwamba tutakuwa na njaa, wala si njaa ya ukali, wala si njaa ya chapati, lakini ni njaa ya neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Inaongeza kusema kwamba pia tutakuwa na kiu, kwamba si kiu ya maji, wala chang'aa ambao unakunywa, wala puza ambao unakunywa, lakini itakuwa ni kiu ya neno la Mungu ambayo hiyo siku itakapokuwa inakuja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena siwezi nikajua kwamba katika hiyo siku ya kiyama hiyo, wewe je, ni njaa gani ambayo utakuwa nayo katika maisha ambayo utakuwa nayo hiyo siku ambayo inakuja? Nataka nikutie moyo, upendo wa neno la Mungu ndiyo itakuwa ni njaa kwako. Utakapokimbia kwenye kwa mtumishi wako ama kwenda kufunga katika Biblia ambayo uko nayo, Biblia itakuwa imefungwa hiyo siku. Hiyo Biblia ambayo uko nayo pia ya simu itakuwa imefungwa hiyo siku. Wahubiri ambao unaona kama sisi siku yote kwa tumenyamaza kimya, maana hatutakuwa na habari yoyote. Utakapokimbilia katika mlima ikusaidie, mlima itakuwepa hiyo siku. Utakapokimbilia kwa bahari pia kuokoe, bahari itakuwepa hiyo siku ambayo inakuja ya njaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Mtu wa Mungu, ndani kuambia kwamba heri ambao wana kiu ya neno la Mungu kuliko ambao wanashiba mema ya duniani.
Nataka nikutie moyo kwamba hiyo ndio siku ambayo sinakuja. Biblia inasema kwamba hiyo siku, mtumishi wa Mungu endelea. Maana inasema kwamba siku hiyo wase watafanya nini na vijana?
12 nasema, nao watatangatanga toka bahari hata bahari.
Yeah. Wacha hapo kwanza. Kumbe watu wanaanza kutangatanga wakienda huku na huku wakitafuta neno lakini wasilipate. Yaani watu watatangatanga. Yaani wakisikia leo hii Yesu ako kule Bungoma, wanakimbia kule Bungoma. Wakisikia Yesu ako Kiminini, wanakimbia Kiminini. Wakisikia Yesu ako Naitiri, wanakimbia kule Naitiri. Yaani watu watahangaika. Wakati wameacha makanisa mahali hapo, unawapata wanaenda Kinyoro, unawapata wengine wanaenda Kitalale. Yaani watu wanahangaika. Watu wanazidi kuumia katika maisha yao. Watu wanaanza kutapatapa, watu wa Mungu. Watu wanahangaika. Neno la Mungu linasema Biblia kwamba watu watahangaika, watakimbia huku na huku wakitafuta miujiza, yaani watarudi Yesu. Wanasema kwamba kuna uponyaji huko mahali pale, wanakimbia. Kuna mtu mahali pale anaokoa, wanakimbia. Bwana asifiwe sana. Siku ambayo zinakuja, siku hiyo ambayo itakuwa ya njaa, siku ambayo itakuwa ya mateso, siku ambayo watu kuhangaika, siku ambayo watu watakuwa wanaumia wakitafuta msaada wawaokoe, lakini siku hiyo itakuwa ni shida kwao. Mtumishi wa Mungu uko wapi? Endelea neno la Mungu, endelea katika nayo maandiko tuone kwamba inasema nini. Mtumishi wa Mungu, watu watakapokuwa wanahangaika katika hiyo siku ambayo inakuja kwa sababu ya njaa ya neno la Mungu, watu watateseka upendo. Hata sasa hivi tunaona sana watu wanaumia, watu wanahangaika kwamba kanisa letu liko na nguvu sana. Wewe ndio Mungu anataka hadi kanisa tunakuacha nguvu, na wewe mwenyewe ndiye kanisa. Kama wewe una nguvu, wewe huchenge itakuwa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Wewe mwenyewe hauna nguvu, wewe mwenyewe hauombi, wewe mwenyewe haujui Mungu. Na unasema kwamba ati kenje hao au kama anikalio. Hawa sawa na lobona. Ewe uko na tabu yenye chaiona. Ewe ona teseka ya nini ya mama? Mama anataka akimbie mahali pale wampe kitambaa kubwa. Ya nini hiyo yote? Na hiyo chama imekuongoza. Ama hiyo jeneration imekuongoza. Unataka kwenda kwa kurinda kubwa. Yaani kwa sababu lakini ndani yako hakuna neno. Mtumishi wa Mungu endelea.
Natoka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huku kulitafuta neno la Bwana wasilione.
Yeah. Hey, hey. Yeah.
Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watasimia kwa kiu.
Wachia hapo. Wasichana wazuri, warembo wazuri na vijana wazuri siku hiyo, wale wanasongeshanga longi kule chini siku hiyo watakimbia mbio wakimtafuta Kristo, lakini pengine sema kwamba hawatapata Kristo, hawatampata Yesu Kristo na hawatapata ile neno. Na vijana wenye nguvu na hao watu ambao wa miniskirt ambao wamejifinya hawa, siku hiyo watakimbia mbio, hawatalipata ile neno. Endelea mtu wa Mungu, tumalizie.
14 inasema, na hao wapao kwa dhambi ya Samaria
Sikia. Nao pao kwa dhambi ya Samaria,
na kusema, aishivyo Mungu wako,
aishivyo Mungu wako.
e Dani, na kama ishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke tena.
Ehe. Amen. Kumbe kutakuwako Mungu mwingine, Bathsheba atakuwa mahali pale wakisema kwamba na Mungu wako hatusaidie, na Mungu wako satuinue, na Mungu wako satubariki. Lakini itakuwa siku hiyo mambo imeisha, mambo itakuwa imeisha, itakuwa imeisha kama Daudi mwenyewe amenyamaza hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Hivyo ndio itakuwa hiyo siku ambayo zinakuja. Wewe utakimbia mbio, mambo itakuwa ngumu. Hao watu wanasema kwamba nisaidie, hawatakusaidia. Wale ambao walikuwa nao watakuwepo kila hiyo siku, maana kila mtu atakuwa anahangaika, anakimbia kila huku na huku ili asaidiwe, lakini hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama na baba ambao uko mahali hapo, nataka nikwambie kwamba shika sana ulicho nacho, kikukusaidie wewe, usimame nacho kikusaidie. Maana siku hii ambayo zinakuja, ambao manabii wamekuwa wengi, ambao wamejivalia, maandiko yanasema kwamba juu ni ngozi, ni ngozi nzuri, lakini ndani ni umbwa, umbwa mwitu, inauma watu, ni wakali. Bwana asifiwe sana.
Mtu wa Mungu, nataka nikutie moyo kwamba siku hizi ambazo siku zinakuja kutakuwa na njaa. Na ukitaka kujua watu ni wakali, kanyaga mwenzako ambaye uko naye alafu muangalie uso wake. Na hiyo ndio sura ambayo itakupeleka jehanamu. Yaani watu hawana huruma katika mioyoni mwao. Watu roho yao ni mbaya, watu roho yao ni mzito. Yaani watu wote wanaelekeza kuzimu kule jehanamu. Bwana asifiwe sana. Yaani wapendi mambo ya suluhu. Yaani mtu jambo hapo kumpata anataka mwende mmalizanie mwisho. Ni kustakana tu, hiyo ndio kazi yao. Na kurokana, hiyo ndio kazi yao. Na kurokotana vitu vidogo vidogo, hiyo ndio kazi yao. Yaani wewe unataka unaua mwenzako, unadhani wewe na hautakufa. Wewe unafikiri wakati unaroka mwenzako anaishi chini, unafikiri na hautaishi chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana wakati wewe unapiga mtu mwingine mafupa na kupiga watu wengine buindio, unajua watu kupiga wewe naye. Na wewe naye pia utakufa. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, kitu cha muhimu ni kumtafuta Kristo peke yake aishi moyoni mwako. Mpendwa, maandiko yanasema hivi: heri wafao katika Bwana, maana watu hawa watakuwa wamelala tu. Yesu atakapokuja anasema kwamba dada Penina amuka wewe. Bwana asifiwe sana. Angalia kaburi inapochukua sura kama hii. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambao unaona kwamba ni huruma ya Mungu? Mungu anasema kwamba ishi leo tu peke yake, lakini unakuwa na kiburi dunia hii, unakuwa ni mtu ambaye hauna msamaha. Hata katika mipaka na jirani yako hauishi mzuri, unaanza kusumbua watu katika mipaka. Na huko mahali hapo watu Bwana asifiwe. Ushindwe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe una roho nyingine ambayo unaona kwamba huyu mtu kweli, kuna watu wengine hata siku ambazo zitakuja wanasema kwamba Mungu, hata tumechelewa kusimama mahali hapa, nionyeshe tu njia ya kwenda jehanamu. Na ukisoma kitabu cha Yuda 1 kuendelea, Biblia inasema kwamba kuna watu wengine hata mkiwekea mikono na miguu lazima waende jehanamu. Watu hao wako tu, lazima fanye waende jehanamu. Hata ukifanyaje lazima mtu afanye aende jehanamu. Hata isifikie siku yako uko nakufa, bado useme kwamba Mungu, roho yangu naiweka mikononi mwako. Unasema kwamba nikawacha ng'ombe yangu, nikawacha shamba langu, mtoto wangu alikuwa university material. Sasa Mungu, na roho inakatika, wewe unaenda. Unaenda? Si jana nilikuwa nimekongoja. Kuna siku mama mmoja alikuwa amezaa mtoto wake mmoja. Nimemaliza injili mimi, nimemaliza kabisa, sihubiri tena. Mama mmoja, mama alizaa mtoto wake mmoja. Hakuzaa watoto wawili, ni mmoja. Na siku moja huyu mama mtoto wake pia akakufa. Na mtoto wake akaenda mbinguni. Akaanza kutembea pia na malaika yake. Na huyu mama pia akakufa, akaenda kule kuzimu. Kule kuzimu kulikuwa na watu wengine sana kule ndani. Kuzimu kulikuwa na watu wengine, wamama walikuwa wazuri, vile mmekaa tu hivi, sura safi kama hivi. Wengine kama kwa tunaona mmekaa. Basi katika hii nafasi, huyo kijana akiwa kule mbinguni alikuwa anatafuta mama yake amupate. Lakini hakumpata mama yake kule mbinguni. Akasema twende kuzimu kule chini tuangalie kama tutampata kule. Wakaenda pole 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 pole. Walipofika kule kuzimu, mama yake akawa kule kuzimu ndani. Kijana akasema mama yangu ni mimi tu, hakuna mama mwingine, na ni huyo mama ambaye nategemea. Sasa nitaka mnisaidie, malaika nisaidie mama yangu atoke kuzimu. Jambo ambalo walifanya, wakatafuta kamba, ule kamba mrefu sana, na wakatupa ndani ya hiyo shimo ndani kule. Na kwa hiyo harakati pia wa malaika wakaanza kufuruta kufuruta akija juu. Ndio mama pia akaona kwamba amewacha wengine kule chini. Na huyo mama pia akageuka nyuma akaangalia. Wakamwambia, hey, Mama Monica, kwa nini wewe, kwa nini baba wewe mama ukatuacha? Si ukatuacha wewe? Akasema, hey, sikia vile mama alisema. Sikia vizuri. Kwa nini hamkuzaa? Kamba ikakatika. Bwana asifiwe sana. Kamba ikakatika, akarudi ndani. Angalia kumaliza kwako. Utamalizaje? Mama alikuwa amemaliza vizuri.
Akamaliza mbaya. Simama tuombe. Bwana u sehemu ya rafiki yangu wewe,
Katika
safari yangu
tatembea na wewe pamoja na wewe
kweli kweli pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe mahali hapa sikutaka mbele
Heshimiwe na yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
Baba, katika jina la Yesu, mchana hii saa kama hii, mtumishi wa Mungu, tena neno lako e Bwana, kwamba siku zinakuja ambapo zitakuwa ni siku za njaa, wala si njaa ya chakula, ni njaa ya neno lako.
My God. Yes. Yes.
Mtumishi wako ambao wako mahali hapa leo hii wanaufahamu kwamba leo utakapotoka mahali hapa Yesu, watakuwa wakikutafuta wewe, kwamba ukutumikia wewe, maana wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu unaweza. Bariki wamama hawa na wazee hawa ambao wamekuja pia kuomboleza. Mungu, simama pamoja na wao, sifa na utukufu Mungu sikaweze kurudia wewe, ani katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Karibu sana pia msimamizi wa ibada.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Mungu asimame pamoja nanyi. Mtumishi wako, kanisa letu ni Gateway Community Church hapa chini, ambayo tuko mahali pale tunaabudu Mungu, na kwa sababu dada wetu amekuwa ni miongoni mwetu, tuliamua kwamba tutoe ibada kwenye kanisani ili tuilete mahali hapa. Kama kuna mtu ambao Mungu amemsaidia na Mungu amemuinua sana, hakuna mtu ambaye ameshaifanyiwa ibada tatu, hata ukitafuta hauwezi ukapata. So tumefanyia ibada kule kanisani, tumemfanyia ibada mahali pale. Jana, kesho tunafanya ibada ya mwisho, na Kristo awabariki.
Amen.
Wana.